Arafat Ikumu Omar. Mimi ni mzaliwa wa hapa, kwa hivyo niko nyumbani na mtaniruhusu niseme mengi kidogo. Mheshimiwa, niko kwangu bwana. Tulia kidogo kidogo kwanza. Ni skulu ebe mchamgizi change. Na hii ni shule kubwa zaidi, mojawapo ya zile shule katika hii constituency yetu na county ya Vihiga. Is an old school and is a school that has been performing well in both sports, education. Year 2014, 2015, the principal alijaribu kidogo, maana yake mean grade ilikuwa inacheza kule C, C, C minus, C plus, but he gave us a B minus. Kwa hivyo principal, jaribu hii mwaka angalau tucheze pale B plus ama B plain, hata A ikiwezekana, si ndio? Jambo lingine, hawa wanafunzi ni watoto wetu, na ningependa kuomba kitu kimoja tu, you have to learn. Lazima msome, hakuna otherwise. Usiposoma, haya maisha itakupiga chenga, utapambana na dunia wewe mwenyewe. Kwa hivyo msome kwa bidii, na we need to invest in our children. Wazazi, sijui kama tunaelewana. We need to invest in our children. Hapa iko professors, naona engineers, naona politicians, I'm seeing doctors, football players, rugby players, naona basketball players. Kwa hivyo, if a child is talented, please, parents, teachers, let's try and nurture that talent. Manake unapata hapa, there's a best footballer anatoka hii area, si ndio? Alafu hiyo kijana career yake ama hiyo talent yake inaishia tu hapa shuleni. Kwa hivyo mi ningesema hivi hapa, kama mtu ambaye anaangalia uongozi na maendeleo mbele, Mheshimiwa, tuungane. Nitaongea na mheshimiwa hapa upole, tuungane ili hata tuanzishe hizi club za under 21, ndio mtoto akitoka hapa talent isiishie shuleni, aweze kuipeleka huko mbele. Tusizoee tu majina ya injera na wanyama, eh? Tukuwa na majina mpya mpya. Kwa hivyo hii watu wote wako hapa,